Wewe.
Sasa nilifanya kwa street babe, seriously.
Wewe.
Eh?
Niondokee takataka hii. Wewe.
Babe, story iishe.
Wewe. Toka hapa. Usinikaribie. Idiot.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu? Okay, naitwa Suzy Vibes na leo niko kwa street, naomba if you guys you can support me with one subscription. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Tuko live on TV.
Why were you recording? Mbona una record?
Unajua sasa lazima tuonyeshe our viewers that wetu wenye tumepata leo wamesubscribe kwa YouTube. I hope you have no issue with that. I'm sorry.
Ah, tunauliza swali. Eh? Mbona msiku kwanza mtu request kwa before mrecord?
Okay, ni pole, nitakata hiyo part, haina shida. I'm so sorry.
Yeah.
Just kwa nimewaambia. Yeah.
What are you recording about?
Okay, so leo tunachukua tu ka video tu kwa watu wenye wanatusupport na subscription, at least tuone hata kama tutafika 30,000 subscribers. Yes. Tuko pale YouTube tunaitwa Suzy Vibes, na before you subscribe, ile video na record kidogo ni sai economy nakupeleka aje side yako?
Sasa so ukiweza kujua mambo ya economy yangu sasa hivi inanipeleka.
Ni opinions tu nachukua. Unajua Wakenya kuna wenye wanalalamika, kuna wengine wanasema wako sawa, so nataka in general nijue ni percentage gapi wenye wako sawa, ni wagani wanaumia. Yeye ndio hiyo ndio kitu yenye tunafanya.
Yangu iko sawa. Tuseme iko sawa, yangu si baya.
Iko sawa. Wow, nawe madam yako iko aje?
Haijatukalia vita.
But yuko sawa.
Iko sawa.
Alright, so hizo ndo maswali tu naulizanga kwa street. Can you support me with one subscription kindly?
Sawa.
Tuna subscribe kwa channel yenu ama tunafanya?
Yes, inaitwa Suzy Vibes.
Ha?
Hapo ndio mtaenda muone Wakenya comments zao wanasemaje side ya economy vile inawapeleka. Yeah, at least we give hopes to the other Kenyans.
Okay. After kudescribe then we still watch kwa hizo nini zenyu ama tunafanya nini what next?
Yes. Mtajipata kwa TV as we talk.
Hey, TV seriously?
Yes.
Kuna vitu zingine ukiangalia hivyo wewe utaitikia. Watu wanasemaje?
Unajua acha nikwambie ni maoni, unapitanga ati maybe kwa Citizen mtu anasema oh, mimi kuna kitu imenifanyikia iko hivi na hivi, Wakenya nipeeni maoni. So nyinyi nimesikia you are good. Wengine nimepata nao wanalalamika wanasema hapana, vitu zimepanda but hatutoshani. Mtu anasemanga mimi ndio nimesota, si kila mtu. Si ndio?
What next then?
Ni subscription tu, nothing else.
Sawa. Babes, unaweza msubscribe ya? Zangu maybe hapa ama
Sawa, nitasubscribe nikifika kwa
Ukifika kwa nyumba uta subscribe jina gani?
Suzy Vibes.
Wow. Ati hauna bundles in hotspot?
I promise nitaku.
Ni subscribe nikiwa hapa uishi. Nataka before ufike kwa nyumba ujipate. And you comment there useme that is me.
utaitikia.
Unaona aje?
Acha tu nitakusubscribe.
Utasubscribe? Ni sawa, sina shida.
Nitasubscribe baadaye.
Okay, mimi naitwa Suzy na unaitwa aje?
Naitwa Lydia.
Lydia?
Isaac.
Isaac. Mnakaa vizuri. Nyinyi ni mabeshte ama nyinyi ni brother na sister?
Ai, hata umekuja sana. Unataka kuja kufanya nini na hiyo nini?
Nikuuliza tu, watu wakikaa vizuri unajua ni compliment.
Sawa, ukiangalia tunakaa sister sema brother sema nini?
I can't tell.
Tuko wife and husband.
Wow. Hey, Mungu umenibariki tu na hii sola yote. Hizi baraka zitaniua. So, wacha tu niwaambie tu kweli. Kwa Suzy Vibes we only deal with couples. Lazima ningeingiza box kidogo. So, leo kwa street tuna zawadi a couple. Nimesikia Lydia and nikumbushe jina?
Isaac.
Isaac. So Isaac and Lydia. Mi kwa Suzy Vibes simekataa kuingia. Tuna dealing na couples. Na watu wamesahau na mambo ya couples. We are almost on Valentine's Day and today mtu ameamka tu na mguu tu mzuri akasema Suzy, I want to gift a couple 10,000 Kenya shillings. Waende dina mahali wakule vizuri wa enjoy.
Niulize, hizo zinasema unatupea, Tunakaa hatujiwezi kunini?
Ah, ah, no, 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 no.
Kujipeleka dinner ama?
Si ati hamjiwezi, nimeona nyinyi mnajiweza. It's like we are appreciating you people and to show people that true love still exists. Unajua mtu ni kuappreciate tu, maybe ukipendezwa na kitu tu na appreciate.
Nikuulize, umeitikia ama unataka pesa? Babe, so ndio kweli.
10K, lakini 10K inaweza tugusa mahali.
10K. Mwambie maybe aongeze, si ndio?
Ah, no.
Kama unaweza.
Ah, ah, ni 10K for now it's 10,000.
Ukipewa that 10,000 unafanya what?
Can you spare like 2 minutes tuongee vile mnapata hiyo voucher? Alafu niweke mic kidogo. Ni sawa? Alafu tusonge pale, hapa kuna jua, tusonge pale kwa kuna kivuli. Lakini nyinyi mko hard to get. I wonder how you guys. Okay, anywho. So, mlikuwa mnaenda pia mnatoka wapi?
Tumetoka na huku hivi kutembea, we are heading home kwenda kuangalia mtoi.
Oh, tusonge hapa, alafu you face that camera.
Mimi
Tell people to subscribe to Suzy Vibes. Waangalie waambie subscribe kwa Suzy Vibes. We have goodies.
Hi guys. Naomba msupport huyu msupa hapo YouTube. She's Suzy Vibes. Yeah.
Wow.
Please subscribe please.
Thank you. And where is that? Kutuambiaje?
Nitawaambia tu subscribe. Angalau watajionea vitu smart smart hapo ndani. Watajinice, watasoma maisha, soma how life inaenda, and how to cope with it.
Wow. And how to learn from us wenye hatu economy haijakalia si side yetu, si ndio?
Si ndio?
So ningetaka kujua Isaac and Lydia, how did you guys meet? Mli meet wapi? Nani alisema, you know, that person, that is my person? Mli meet aje?
Can I start or she start?
Okay.
That.
Ladies first.
Tulimeet huko Jeevanjee huko Tao. Yeah. I was just passing by. Nikaona then ndo nikaona mtu ako nyuma yangu. Akakuja kama amenipita, akanisimamisha, akaniomba namba. At first nilikuwa nimekataa, but he insisted. Hadi nikajipata nimempatia namba.
Ah, kuna kitu umesahau. Si ati nilikuomba namba, just nika request tukae naye pamoja, ukaitikia, then tukafanya nini? Then had to spend time with together kidogo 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 kidogo, unajua tukajua juana 1 2 3, then nikamwambia siniachie namba, then jioni nikamwambia, nikamtext jioni nikamwambia hi.
Oh, yeah. Tukijuana.
Tukaanza hivyo step by step by step. Sasa last day tukajuana tu pole pole.
Wow, and that's why you're here.
Yeah.
Ningetaka kujua ulikuwa unafanya nini, mlikuwa mnafanya nini Jeevanjee? You said you were passing by. Wewe ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa na breeze.
Oh.
Unajua sasa life imekuwa hard sometimes, unaenda unaweza sema acha nika breeze kidogo nijue how life venye nitajua what next nini kili meditate.
Wow.
Yeah.
Na Mungu ni nani? You are meditating and God was like, I'm gonna send you someone today. Nini uliona kwake ukasema this is the right girl, this is the right girl?
Yeah.
Nini hiyo yenye ulispot kwake?
Hey, hata ukiangalia mali safi. Ile the best thing kwake niliona, she was just, I saw alikuwa quiet.
Yeah.
Then alikuwa the figure yenyewe unaona hapo ndo the brown people wanapenda color black. Smile yenyewe alinipea akipita, she just kill my mood. Nikakuwa naye, nikapendana hivyo hivyo tu.
Oh. Wow.
Nikampenda kwa roho yangu kindani, that's why I stopped her, nikamwambia can we share that moment kumeditate pamoja.
Okay.
Yeah.
Okay. Na wewe nikuulize Lydia, nini ulispot kwa mwanaume vile alikuwa approach you were like, oh, wait a minute, it's the guy. Nini uliona?
Oh, mi niliangalia physical appearance. Yeah, starting with the height.
Wow.
Height yake iko tu sawa. And then the skin tone. Lazima nipakie watoto rangi.
Lazima you consider the baby. I love that. Ati lazima mtoto apakwe rangi.
Yeah.
Seriously? That's a lover.
So far miaka ngapi ama miezi ngapi?
So far tukiongea tumekaa 2 years hapo mimi na babe. Since tujuane, that's 2 years.
2 years. Wow.
Yeah.
Umekaa kwa ndoa for 2 years.
Yeah.
Siri ni gani? Unakaa msichana mdogo sana. Unakaa you glow, you look very good. Ukae kama uko kwa kina ndoa. Ama kwa kina ndoa siku hizi kumebadilika?
Kwa kina ndoa ni kuzuri.
Ni kuzuri.
Mwache nyinyi wasichana wengine mwache kuchoma. Wenye ndoa zenu hamja make it. Si zote mbaya.
Si zote mbaya, si ndio? Wow. Okay. So, are you blessed with babies ama ndio mko mmetoka out kutafuta?
For me, we have just one kid, Joy, 1 year.
Kako 1 year.
Yeah.
Ah, we goja. Mulipatana mkasema no wastage of time.
No.
Tuende tukiendanga, eh?
Mapema ndio best.
Mungu naye aliwabariki, alikuwa ushaiona Mungu amekuandalia meza mbele ya maadui zako, anakupea ndoa, anaenda anakupea mtoto, anakupea happy marriage.
Ndio hiyo sasa.
Kwani were you fasting for something? Na Majoy?
Acha tu niseme ni favor ya God.
Ni favor ya God. Hiyo favor inyeshia kila mtu.
Iwalocate pia nyinyi.
You should locate everyone. So, ningetaka kujua for 2 years you have been together. What are some of the challenges that umekuwa ukipitia, Baba Joy, for those 2 years? And how do you overcome these challenges?
Chaji ya kwanza ni life si rahisi. Economy unajua venye watu wamesema, umeanzaje, economy ni mbaya. Unajua after hizi, unajua saizi madoa doa venye iko without capital it doesn't work well. Alafu unajua the hard circumstance nimepitia sana during the pregnant period. Hakuna pesa sometimes, ndio huyo nimekuja home nimelate. Ameitisha kitu that time sina, anataka na mimi sina. Tunagombana gombana, not just tujapigana basi a cold war, mdomo kwa mdomo, but life move on. We really understand each other na tuna move on.
Wow. Okay.
Yeah.
Nawe Mama Joy, what are some of the challenges that umekuwa ukiface and how do you overcome them? We can see you look very good kwa kina ndoa. Ni challenges gani hizo wanapitia?
Oh, challenges ziko, lakini hakukosangi tule tu challenges kiasi.
Kama gani?
Saa at times unapata ameenda kuchill out huko nje na his guys. Then he comes back late at night. Hiyo hainifurahishangi.
Ay, babes, nimechange.
Isaac, babe amesema hiyo kitu ya kuja late umetoka kwa kuchill na maboys haimfurahishi.
Yeah.
You should work on that.
Unajua sometimes hata kuna kuchina maboys. Sometimes unajua maboys wanavyopenda ball. Games zinakuja usiku kama za UEFA, sometimes unacheza usiku saa 5 usiku. I'm a fan of ball. Sasa babe naye hapendi ball. Yeye ni mtu wa hizi vipindi zenyu za kina romantic sijui what hizo. Sasa siwezi kaa chini tuwatch vitu zingine. Sometimes nachaa tu kidogo namwambia na come, namwambia na come na come. Hiyo ndio inafanya ana jam sometimes, but tuna work on that.
We should work on that. Okay. Even if hata kama utakuwa na Joy, Mama Joy, acha nikwambie. Hata kama upendi kitu, you should support your person. Hata kama upendi mambo ya romance, watch tu jua na watch, support each other. Eh? Kama ni mpira ni Saturdays ama Sunday, mnaenda mna watch. Hata inajua mambo ya ball.
Si umesikia?
Ama wewe si mtu wa ball?
Si umesikia?
No.
Unaweza kwanza una support yenye bwana yako ana nini?
Mimi sikuangi msee wa ball.
Lakini usupport Arsenal.
Ah, that's not.
Arsenali.
Sawa. So, Mama Joy, I want you to look at that camera. Can you advise a young girl aolewe for now? Na hii economy vile mnasema si mbaya si nzuri vile. Can you advise them to kuolewa?
Yeah. If you are a young girl out there and you have a good partner, unaona it can work out, jaribu ingia kwa kina ndoa. Yeah.
Kwa kina ndoa ni kuzuri? Ni kuzuri.
Kuzuri. Yeah.
Yeah.
Isaac ama Mama Joy, can you advise a young man aoe?
First and foremost, mimi naweza mwambia aoe, but akiingia kwa ndoa kitu moja ajue, ndoa sio nini, sio mteremko. Kuna changamoto zenye kuja hapo katikati, kuna fight, but not fight ya mwili, just cold wars, mnasikizana, but the last minute mnasikizana. But the most thing naweza waambia ni ukioa, just understand your partner, muelewane, mkuwe loyal na mkuwe na mtrust in all your heart. Kenye kitu anafanya, just support, be supportive to her. Si ati kila saa Akifanya kitu mnaanza vita, akifanya kitu mnaanza kugombana. Just understand each other na ndio itawaka kama hii yetu, si ndio babe?
Oh.
Yeah.
Si ndio?
Itawaka kama hii, eh?
Yeah.
Where do you see yourself in the next 5 years? Mnajiona wapi?
The next 5 years. Tutakuwa tumesonga. If we continue with the same spirit, supporting each other, yeah, we will be very far, by the way. Yeah.
Okay. Na wewe, Baba Joy, where do you see yourself, you and your wife, in the next 5 years?
Mimi nikisema kwamba naona kama nitakuwa in heaven enjoying the life with my wife. Because that's Yeah, heaven is in that.
Heaven is here.
Because the way tunaenda saa hii in 5 years, it's not hiyo sio period kubwa, it's just a shorter period. Ni kama kusema ni kama kuweka maji kwa mtungi then umwage then ujaze tena. Then in those 5 years naona we shall have our place, kila kitu, life will continue. Tukalea kamtoto ketu, kajoy ketu, si ndio? Then tutakuwa tumefurahia.
Nimefurahia. Na upendo uendelee ukigrow.
Yeah. Yeah.
Joy, Mama Joy, kwa uwezekano wako ungetaka kuwa na watoto wangapi?
Yeah.
Unataka kuongeza wangapi in future?
Tumebakisha mwingine mmoja. Just need two.
One, mimi nangoja watatu. I need three of them.
Yeah.
Yeah.
Mi nataka wawili.
Wawili, I have two parents, you have the four parents, three two parents. Tunapata ngapi? Wanne, watatu, wanne. That's good, not two.
So you want four?
I want four, two, three to four.
Mama Joy wants to. Can you make it six then?
Yeah, you want two.
Ah, six, no. For me, no.
Hiyo mtaenda mwongelee nyumbani. Unajua vile tu mlipata Joy, you had a discussion, you had an agreement, same case.
Yeah.
Hata wengine tu watakuja tu. You plan ahead, si ndio?
Yeah.
I want to give an opportunity. Baba Joy, I know today it's not Valentine. Can you tell your wife something good? Yenye umekuwa ukisema, hii nimemwekea siku ya Valentine. Eh? Ka sweet tu word, umkumbushe hizo enzi za Jivanji.
Na kama ni kama nimeweka kama nini supplies.
Mwambie tu kitu poa. Ama unataka nitoke nisikie?
Ah, ukisikia ina shida cause hautabeba itakuwa yetu babe.
Yeah.
Si nikwambiaje? Babes, mimi nakupenda. From my heart. Thank you for kunipea kabeari katoto wetu ako Joy kanifurahisha. Anyway, nakupenda sana. From now, hata kama nimekosea for that period yote tumekuwa naye, nakupenda babe. Usikie vibaya sana.
Nakupenda pia.
Sawa.
Hey, guy. Okay. Unampenda na mnapendana. Mama Joy, I want to give an opportunity. Tell your man something good. Hata asikie, enyewe mimi nilioa, enyewe niko na kifaa. Mwambie kitu poa pia yeye.
Thank you, babe. Tangu tujuane, you have always been there for me throughout my pregnancy, throughout that period that I gave birth up to now. You have always been there for me. Thank you. Na God aendelee kukubless.
Amen.
Yeah.
Na mapenzi endelee kudumu.
Kudumu.
So, let's assume leo hii upate your partner is having another person. What can you do, Baba Joy?
One thing, najua hawezi cheat.
Wow.
I trust my wife. From my heart, everything. Maybe anaweza kuwa anachokozwa cause najua kimeundwa, kionekana kizuri kimeundwa. Sasa kila mtu anaweza kuwa anaona she's just a beautiful wife, peaceful girl. Kila mtu anamadmire, but for me I trust my wife. Haezi enda nje.
You are just assuming. Hey, I love the fact that mi nasimama na my wife.
Yeah.
I know she can't do this. I trust her and I know her.
Yeah.
Wale ukipata you are read, maisha inakuwa ni nyoe. Mama Joy,
Kawaida.
Kabisa.
upate tu kuna tu kamutu kako kwa inbox ya bwanako, what can you do? You just assume akuna kamutu tu kajitokeze. Unaweza fanya nini?
I won't rush. Nitachunguza tu nione ama ali show interest.
With that lady.
Okay. You won't rush. Unafanya unakuwa KDCI plan, si ndio? Uchimba chimba, you know how this thing started. Sawa basi. So, I don't want to take much time of you. Kabebi mmekaacha wapi?
She's with the aunt. She's with the aunt.
Hey, you are like, ah, Baba Joy, it's our time now. Tujikumbushe tutembee.
Yeah.
Sawa basi. Hizo miaka 2 mmekaa pamoja. Umeshika simu ya mpenzi wako?
Yeah, mimi kwa kusema nimeshika mara mingi mingi, si ati mara moja. Sometimes kama ninataka, kama simu yangu ime switch off, tutachukua yake, tuna have fun na mtoi. Sometimes tunaingia TikTok hivyo.
Eh.
Kama kuna kitu nataka, maybe kuna kitu nataka nifanyie, kubuyia kama bado hivyo, na uza hivyo tu. There's no secret in the phone between me and her.
Wow. Unaingia, nimeona unapenda TikTok.
Yeah.
Unapenda kachai? Na vile TikTok na chai?
Ah, TikTok.
Ama tu ni mambo tu yako?
Kenye napenda TikTok sana ni nini?
Ni?
Hii mambo ya US ya couples, hiyo couples ya ile ya nini, ile kuja zile shows.
Oh. Okay.
Yeah.
So in short you love mambo ya ndoa.
Yeah.
Na wewe Mama Joy, unashikanga simu ya mpenzi wako? Miaka 2 si kidogo.
Yeah, nashikanga.
Eh, kila mtu anashika ya mwingine akufanya nini?
As long as nafanya mostly nikijifanyia transaction.
Wow, siku hizi kwani unajua pin yake?
Yeah. Yeah.
Siku hizi pin si siri.
Kama Safaricom, kama ukikosea namba, ukikosea pin wanakuambia umekosea.
Si siri.
Kwa hivyo sio siri. Safaricom walizuia wapi?
Oh, okay, I get you.
Yeah. Yeah.
By this si siri.
Yeah.
I love the fact that you are open to each other. Hakuna kitu mnafichana. Your partner anajua mambo yenye wewe unafaa, yenye hata mwingine ajui. Kama mtu anajua pin, hakuna kitu kingine unafaa kuficha mwenzako, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So, our last challenge, the person who has sponsored this show. Naambia Suzy, you know sana mambo ya couples. Umesikia watu couples wanapewa zawadi? Have you ever heard?
Yeah, but niliona tu kwa itwaje, kuna some shows zenyewe zinakuja kwa TV zenyewe unaona couples.
Wapi? Show gani?
Kuna show, I don't remember that show, but
Is it Kenya?
Oh, no.
no, but
Thank you.
No.
It's only us in Kenya who are doing that. Mtu tu amesema, unajua mapenzi, watu wamesema, oh, kwa kina ndoa ni kubaya, wameharibu kwa kina ndoa, watu wanaogopa marriage. So we want young people to know that marriage is a sweet thing and there is still true love. True love still exists, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na watu wanapendana. Usichoche na mwenzako ati, oh, kwa kina ndoa kuko hivi. You can't learn from your friends. Mtu ako na lake. Yenye unapitia kwako si yenye mimi nitakuwa napitia kwangu, yenye napitia kwangu ndio sio yenye mnapitia kwenu. So how can I prove to this guy that you guys are loyal to each other? Ni hivi tu. I want to take your phone and your phone. Umesave aje mtu wako?
A sweetheart.
Na wewe umemsave aje?
Babes.
Nikipata umemsave babe, na upate umemsave sweetheart, na pay your 10,000.
Yeah.
Yes. Just simple. Nikipata umemsave sweetheart na wewe babe, I send you that 10,000 Kenya shillings. You know, don't hivyo tu.
Okay.
And we call it a day.
Lakini mbona watuitisha simu hata kama
Unajua nimeitisha simu kwa nini? I can't, sijui kama umenidanganya ama umesema ni ukweli. Unajua unasema, ah, nimemsave sweetheart juu. No. But nikipata you are, hiyo ni ka challenge tu kadogo to prove that you guys enyewe mnapendana.
But unajua simu sometimes sio pesa, sio naweza kupea this day, unajua kuna con. Naweza kupatia simu within 5 minutes you are just transferring
Hata kama ni kuwakon jamani, si nitakuwa hata nimefika huko.
ushasonga.
Si ni nduru tu moja nashikwa.
Ah, shida sio kusonga. The more you are texting, sijui kama unafanya just transaction ama
No. No, I won't do any transaction. Na siendi ati apart, tunakaa na nyinyi hapa. Nikiscroll hivi umesema nimesave Mama Joy aje?
babe.
Nikipata hivi nimemsave babe. Nipate Mama Joy amekusave sweetheart. We call it a day. Hivyo tu kuangalia tu jina. Umemsave babe, sweetheart, hivyo tu.
Just kwa contact only ama
Only.
no, hakuna place ingine unaingia.
Nothing.
Hakuna place ingine mnaingia.
Hakuna mali naingia.
Cause my phone is by nini, it's between me and my wife. No, nobody else in my child.
Ni hiyo tu nataka confirm kama umeandika hiyo jina, then I send you that Kenya 10,000 Kenya shillings.
Babe. But I don't trust you.
You should trust me. 10,000. Okay, utashika yangu.
Ah, acha tu for just for 1 minute nione kama nini.
Don't usibadilishe jina.
Okay, Mama J, hata utanisaidia na yako. Nianze na nani?
Lady first.
Hey, ladies first.
Si mimi nilisema, nyinyi ndio mlisema.
Hii ndio yako, si ndio? Nifungulie. Nipate, umesema umemsave sweetheart.
Yeah.
Ni kweli. Acha nijue, hata sija confirm. Acha ni confirm leo nione kama ni kweli.
Ni hiyo tu yenye na confirm, nothing else.
Ai. Na mbona unachukua a lot of time?
Dakika tu moja. So it's just that simple. It's clean. Amekuandika nini? Hiyo jina tu sweetheart.
Thank you.
Nilikuwa natafuta kama kuna sweetheart wengine but sijapata.
Ah. Thank you, babe.
Nifungulie. What can you advise young girls? Wakuwe loyal ama watafute mpango? Unaweza waambia aje?
Yeah, kuweni loyal. Huku nje kuna magonjwa. Just be loyal to your partner. Yeah.
Na watokee kwa street ni wapee 10K.
Na mkuje by the way. It's true.
Wasiogope.
It is true but hujaona.
No, nawapea.
Najua atatupea.
Sometimes we see by nini, tunaamini by seeing. Tunakaa Thomas.
Okay. Doubting Thomas, let me show you the money. Is that you? You continue with that doubting Thomas, no.
This is Kenya. Si ndio?
Niko tu sawa.
Kila kitu kimetengwa.
Ndio hiyo.
Hey, babe. Thank you. Iko sawa? Si ndio?
Mtani doubt bado?
Ah, tuko Ah, yes.
Ama niwatumie kadhaa kwanza?
Tuache itaendelea, tutajua baadaye.
Mama Joy.
Yeah.
I want to show you something, just a minute. Wacha nimuonyeshe yenyewe umemsave dear. Ni confirm kama hii namba ni yake.
Yeah.
Just one minute. Kidogo Mama Joy. Oh, nikiscroll hapa nikitafuta jina dear. Nimepata hi dear, hello, kwaje? Niko poa, labda wewe. I'm good.
Na kwani ulisahau kutuma school fees? Bado sijasahau, ni vile nimeshikana kiasi. You know your son's education is more important than anything else. I know, my love, but right now niko pabaya kiasi, but I will make sure by next week nitakuwa nimetuma. Okay love, nimekumiss aki. Utakuja kutembea lini? Wacha I will plan a day. Nitakam. Okay, poa, I'll be waiting for you. Hii namba ni yako? Juu haijaseviwa.
Si yangu. It's not my number.
Shika, unaweza jisomea.
Hii si namba yangu.
Kwani babes kuna shida?
Ni nani huyu mwenye unatumia school fees?
Mgani, hebu nione kwanza. Eh?
Ni nani unatumia school fees? I want to know that.
School fees. Kuna mtu anatumia school fees kwa simu yangu? Hebu nione.
Juu niko mjinga nikisoma hizi text.
Ai babe, si hata ukiangalia hizi text unakaa mimi nimetext. Sio nikitext vitu kama hizi kata seriously.
Ni nani? Ni nani? Si simu ni yako. Simu mnatumia na nani?
Ai babes, mimi hizi hata maybe hata si unaona hata mimi nimetext maana mimi unaona tumia text kama hizi.
Wewe, sitaki ujinga, sitaki ujinga.
Aki babes, sasa.
Sitaki ujinga. Ni nani unatumianga school fees?
Sasa simu
Uko na bibi mwingine ushago. Kumbe ndio maana utakangi kunipeleka ushago.
Ai babes, mimi nikwambia tutaenda next week.
Si ndio maana?
Tuongee kwa simu, nikwambia tutaenda next week.
Si ndio maana?
Ama
Who is this?
ai babes, hii message sio zangu. Hata ukiangalia unaona kama mimi naweza tumia mtu text kama hizi. Si unashinda hii simu mara yote. Ushaona text?
Kazi ni kushinda ukituma school fees, school fees hapa na nikikuitisha kitu ya mtoto unasema una do, si ndio?
Babes, hata ukiangalia hata nikupatie mpesa zangu.
Sitaki ujinga, nataka uniambie nani huyu, nataka uniambie who is she?
Hebu angalia uone
Unatuma hadi school fees.
Babes, hiyo miaka hiyo siku yote tumeishi na yeye, unaweza kosa kuniamini mpaka saa hizi.
Usinibabe, usinibabe tafadhali.
Seriously?
Usinibabe.
Sababu kitu kama hii. Text text yenyewe.
Sitaki ujinga, nataka kujua who is she mwenye unatumia school fees.
Babes, hakuna mtu. Hii si hii ni hii hakuna mtu nimetext kitu kama hii. Maybe somebody was nini alikuwa anataka kudestroy nini yetu. Because nilikuwa nimepea best yangu simu yangu akae nayo.
Sitaki, usinibebe ujinga.
Please, babe, huwezi niamini mpaka saa hizi.
Usinibebe ujinga.
Nami nimekuamini.
Usinibebe ufala tafadhali.
Please babe, mimi sikuna vitu kama hizi nafanya.
Hizi text ni mimi ndo nimeandika, ni mimi.
Hata mimi babes, si ulikuwa na hii simu jana usiku. Unaona kuna kazi nimeandika mimi mwenyewe. Eh? Seriously?
So hapa ndo tumefikishana.
Babes, hakuna text kama hizi zangu.
You want this our 2 years to end like this.
Ah, babes, nini baya?
Usinishike.
Nini? Nini?
Usinishike wewe, usinishike.
Babes, nini baya?
We,
Sasa kitu kama hii inafanya tukosane. Text, just text.
usinishike.
Cause umepewa na stranger.
Text, kitu kaa uko na guts za kusema text, text.
Ama masaa nimepatia simu ya text na mimi sijui kama si nimepatia simu saa hii.
Wewe, sitaki ujinga.
Please babe. Sasa hiyo
We are ending our things right now. Na usinishike.
sasa mtu mmoja mwenyewe anafanya mtu mmoja anafanya tukosane sababu kitu kama hii.
Usinishike.
Au na wakati tumepatia simu juu kama ametext ama sio.
Nonsense.
Babes, nini baya?
Usinisumbue wewe. Ah, usijaribu kunishika wewe.
Sasa unaniacha sababu ya kitu kidogo.
Usijaribu kunishika.
Babe, sasa unaniacha sababu ya text.
Miaka 2, miaka 2 imeishia hapa.
Ah, babes, mimi tuongee kweli.
Kumbe uko na bibi na watoto.
Ah, tuongee kweli babes. Nimepatia babes yote nimepatia text.
Uko na bibi na watoto. Enda ukakae na yeye huko ushago.
Ah, babes, nini mbaya?
No.
Seriously?
Achana mimi. Usinikaribia wewe takataka hii.
Please babe, twende achana nini? Tuachane na huyu mtu mbaya babe, twende home.
Usinikaribie.
Please, twende home.
Nimesema usinikaribie.
Please. Please babe, twende home.
Hebu niondokee wewe.
Tuachane. Please babe. Sasa babes, sasa umeharibia jina la huyu mtu na huyu mwanamke peke yake. Na sasa umeanza kunini kunikasirikia. Eh? Babe, pole, twende home. Tuache stories za nini za simu. Twende ku explain baadaye nyumbani. Please, twende. Babes, twende sababu ya mtoi.
Hebu niachilie wewe.
Please, twende home. Please. Babe, sasa ndo fanyaje? Please, please, please twende. Eh? Please.
Achana na mimi wewe. Ah, hebu niachilie wewe.
Kuja twende home babes.
We. I will take care of my kid. Achana na mimi. Enda ukatafute huyo wa ushago.
Ah, mimi nataka tukae na twende babes. Babe, achana.
Enda ukakae na yeye huko.
Achana na mtu.
Nonsense.
Sasa unanikasirikia sababu ya mtu.
Takataka ya mwanaume ninyamazie.
Hmm? Seriously?
Wewe.
Babe.
Usinikaribie.
Sasa umeharibia sasa
Miaka 2, miaka 2 imeisha hivyo.
babe, na mimi sijafanya kitu.
Miaka 2 imeisha hivyo wewe.
Sasa babe, tunafanya nini?
Wewe.
Sasa nimefanya kwa street babe, seriously.
Wewe.
Eh?
Niondokee takataka hii.
Sasa bibi, sasa unanichapia sababu ya nini? Sababu ya mtu.
Wewe.
Sasa babe, pole. Pole, hiyo story iishe.
Wewe.
Hiyo story iishe babe, please.
Nonsense. Usiniite na usinibabe. Babe ni nani wewe?
Sasa unanichapia sababu ya nini? Sababu umeambiwa.
Babe ni nani? Wewe, we.
Ah, babe, pole. Simekwambia pole. Si unataka nifanyie aje? Pole.
Toka hapa. Usinikaribie. Idiot.
So Baba J, it means you have another family.
Mimi hata sina. Sijui ni nini happen. Hiyo ni alikuwa sijui. Sijui nitafanya aje. Mimi nianzia kwangu hapo nakuja kuuliza hapa.
Sasa nakuharibia aje? Mimi ndio niko na familia huko ni wapi?
Sasa umefanya ndoa yangu kwa break na tunapendana.
Ah, wewe ndio unajiharibia, nimekuharibia saa ngapi? Lydia, hata kulia ma. Ulie. So it's true, unajua kuna familia ingine?
Mimi si hajai niambia.
Hajai kwambia? Mbona hujai mwambia uko na familia?
Si ati sijaijua. Mimi sikuwa najua hata kitu hiyo.
Hujaijua nini?
Mimi sikuwa najua kuna kitu hiyo.
Na una adabu. Enda ukakaa na huyo mwanamke, nitalea mtoto wangu.
Sasa babe, umeniacha tu hivyo?
Usiniite.
Eh? Seriously, sasa umeenda? Kitu kidogo peke yake ndio unafanya.
We are done.
Sitaki kuongelea zingine, tuongelee kwa.
We are done.
Sasa kukuwa na familia ni kitu kidogo, si unafaa kumuexplainia mbona ulikuwa unaficha familia ingine?
Mimi sikumficha, nilikuwa namficha. Kulikuwa na wakati wake nikuja nimwambie baadaye. Sasa umeharakisha kila kitu hata sijui tunafanya.
Na usijaribu kumsikiza.
Babe, si uningojee tuende. Sasa unaenda wapi? Seriously, si uningojee. Please.
Lydia, nipe mic yangu. Lydia, nipe mic. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
So I'm going to move out with my kid.
Si ungemuuliza hiyo familia iko wapi? Uko interested kujua?
Hizo plot ziko hapo.
Hmm?
Ah, hata nitakuwa nakujia.
Achana naye.
Sasa hata umefanya vizuri kuniambia.
Acha mtu akae maisha yake. Just
Sawa.
nitalea mtoto wangu. Acha aende akakae na hiyo familia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.